Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi limesitisha udahili wa jumla ya vyuo 163 kati ya vyuo 556 walivyovifanyia uhakiki na kubaini dosari mbalimbali hadi pale mkutano mkuu wa baraza hilo utakapotoa uamuzi wa vyuo hivyo kuendelea na udahili au la. Baraza hilo limetoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam kufuatia kuanza kwa msimu wa udahili wa mwezi Machi na Aprili katika fani mbalimbali isipokuwa fani ya afya kwa vyuo vya serikali ili kutekeleza agizo la Wizara ya Afya linaloainisha kuwa udahili huo utafanyika mwezi Septemba. Mkurugenzi wa kitengo cha udahili cha NACTE Twaha Twaha amesema kuwa udahili unaendelea, lakini baadhi ya vyuo vimekuwa vikikiuka utaratibu na wa kudahili na kozi ambazo hazijasajiliwa.
Chuo hakitoruhusiwa na hakiruhusiwi kupokea wanafunzi yeyote ambaye hajahakikiwa na baraza, kwa maana ya NACTE. Ili kumhakikishia mwanafunzi kwamba amedahiliwa kwenye chuo kinachotambuliwa na kozi anayosoma inatambuliwa, NACTE imeandaa mfumo unaoitwa Student Information Verification System. Huu mfumo wa Student Information Verification System ni mfumo unaopatikana kwenye website ya NACTE na unapatikana masaa 24. Mwanafunzi akiwa na simu yake ya kiganjani au kwenye laptop yake anaweza kuingia kwenye website ya NACTE na kuweza kuingiza jina lake, kuingiza namba yake ya form 4 ile, kuweza kuona kama yeye anatambuliwa na baraza.
Udahili huo umeanza mwezi Februari na utakamilika Machi 25 mwaka huu, isipokuwa tu katika vyuo vya afya binafsi wenyewe watakamilisha Aprili 10 mwaka huu.